Jina ameolewa na mwanaume ambaye hampendi. Ilitokea tu kwa sababu wazazi wake walikuwa wanadaiwa pesa, kwa hiyo ikabidi Jina aolewe kama sehemu ya kulipa deni. Kwa sasa mume wake anampiga kila mara, hadi kufikia hapa ndio imemshinda kabisa Jina. Akapanga kwenda kuishi mbali na hapa tu, sehemu ambayo mume wake hatamuona tena. Filamu inaitwa Player's Heart. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Huyu mchizi ni malaya kishenzi, yani anapenda wanawake kuliko kula. Kila siku kwake ni kula bata tu, ni kubadili wanawake wa kila aina. Yani akilala na wanawake ndo anapata raha kishenzi yani. Mchizi anaitwa Wande, ni tajiri mkubwa kinoma yani, lakini swala la kuwa na mwanamke mmoja kwake ni mwiko. Huyu ni PA wake anaitwa Hapa, anamshauri kinoma Wande aachane kabisa na wanawake, lakini atafute mwanamke mmoja tu ambaye atatulia naye, aanzishe naye familia. Lakini Wande anaelewa sasa anachokitaka yeye ni kubadili wanawake kila siku. Kuna sababu ambayo imemfanya huyu mchizi awe kwenye hii hali. Yani nioe mwanamke mmoja halafu wengine nani atawasaidia? Tumeletwa hapa duniani wanaume kuwasaidia wanawake, ikizingatia wanawake ni wengi kuliko wanaume. Tunawasaidia tu sisi. Yani kwa hapa akili ya Wande ilipofikia hakuna mtu anayeweza kuibadili. Mchizi kwake ni bata tu muda wote. Wende kulala peke yake kwake ni kosa kubwa sana, inawezekana ni uhaini kabisa. Lazima atafute chuma cha kuangusha nacho tu. Huku nje mlinzi akamfuata hapa, akamwambia kuna mtu anamtafuta Wande, jina lake anaitwa Jina. Mwanamke mwingine tena, mwingine yuko chumbani, kamuita na mtu mwingine tena aje hapa, hawa anataka kujiua huyu. Mlinzi akasema labda anataka apige 2 in 1, yani 2 kwa 1. Hapa ikabidi amfuate Jina getini. Kipindi wakiwa wadogo Jina na Wande walikuwaga majirani, yani familia yao Jina na familia ya Wande walikuwa wanaishi eneo moja ise, na walikuwa wanapendana sana tangu wakiwa watoto hawa. Lakini Jina ameamua kuja kukaa na mchizi huku ili tu amkimbie mme wake. Huku mchizi anataka kuichapa, mara mlango kagongwa, akaambiwa kuna mgeni anaitwa Jina, alikuwaga jirani yake zamani, kwa hiyo amekuja kumtembelea hapa. Wande akamkumbuka, ikabidi aiache nyama yake pale na nini aende kuongea na Jina. Alipofika sebleni, Wande alishangaa kishenzi kumwona Jina na mabegi yake hapa. Ni muda sasa umepita hawajaonana hawa watu wawili, noma sana mtu wangu. Jina akasema wazazi wake wamefariki kwa ajali ya gari. Wande alishtuka kishenzi yani, maana hakuwa na hizi taarifa kabisa. Kisha Jina kama vipi akaomba pewe kazi kwenye kampuni yangu au hapana, kazi za ndani tu. Wande akashangaa, kazi za ndani? Ndiyo, lakini nakumbuka una degree, kwa nini unataka kufanya kazi za ndani? Jina akasisitiza sana pewe kazi za ndani kwa sababu anataka sehemu ambayo hataonekana na watu. Mwisho mchizi akamkubalia Jina afanye kazi hapa. Wande akaja chap chap kuiondoa nyama yake mchumbani, yani hataki kabisa Jina ione hii nyama. Hawa washikaji walikubalianaga kuwa hakuna mfanyakazi wa kike anayepaswa kufanya kazi hapa ndani, maana mchizi anatafuna wanawake kama chai tu, anaweza kumtafuna hata mfanyakazi. Hapa anashangaa imekuwa kwaje Wande karuhusu mfanyakazi wa kike hapa ndani. Wande akasema yeye na Jina ni marafiki tangu utotoni, kwa hiyo hakuna kitu ambacho kitaendelea. Wande akamtaka hapa kama vipi haitoe hii nyama hapa isije kuleta mabalaa baadaye. Baada ya muda Wande akamfuata Jina chumbani kwake, akamwambia akihitaji chochote kile basi amwambie tu yeye yuko tayari. Jina alishukuru kishenzi yani. Asubuhi na mapema Jina akiwa amelala akasikia kelele za watu wanabishana sebuleni, ikabidi aende kuangalia kuna nini huko. Akakuta wanawake wawili wanamgombania Wande. Yeye alikuwa amekaa tu anaperuzi, yani hana muda nao kabisa. Hawa wanawake kila mmoja amezaa na Wande, mmoja kazaa mtoto wa kiume na mwingine kazaa mtoto wa kike. Huyo ni nani? Kabla Jina hajajitambulisha ikashushwa nyundo. Ndo anasababisha tufukuze hapa, achaneni na huyu mtu sawa. Mchizi akaendelea na salamu kwa Jina hapa, ni mmoja wa wanawake zako, hawa na mimba. Sina mtoto wala mimba mimi. Mchizi kabidi aongee na Jina vizuri sasa. Akasema wale ni Tricia na Monica, mama wa watoto wangu, wanawake wawili. Nilikuambia unapaswa kujua maisha yangu, ndo haya sasa. Kama unataka kufanya kazi kwangu, hivi vitu ni vya kawaida, utavizoea. Kwani bado unataka kufanya kazi? Ndiyo, naitaka. Nitawaona mara ngapi? Mara moja au mara mbili kwa mwezi, inategemeana na mudi yao. Huwa anakuja kujionyesha hapa na kutaka pesa. Kwa nini usiwasaidia watoto wao tu? Nawapa pesa, lakini huwa anakuja kuchukua pesa zaidi hapa. Wande akamtaka Jina waondoe hapa ndani. Kipengele kizito sana hiki, ataanzia wapi? Jina akaja kujitambulisha mbele ya Trisha na Monica, akasema yeye ni kama familia kwa Wande. Kabla hajamaliza tu kujitambulisha, Trisha akaanza kujitambulisha yeye. Oh, hatimaye nimekutana na familia yake, hajawahi kunitambulisha kabisa. Kwa nini akutambulishe? Naitwa Trisha, nimemzalia kidume Wande. Naitwa Monica, nimemzalia msichana Wande. Kijana wangu mimi anafanana kabisa na baba yake, ni kama baba yake. Kila mmoja akawa anamsifia mtoto wake hapa. Wanaamini kabisa kuwa wanayasema haya mbele ya ndugu yake Wande, hadi wakaanza kuonyesha na picha za watoto wao na nini vitu kwa hizo mtu wangu. Mwisho Jina akafanikiwa kuwaondoa wote hapa ndani. Kinachomshangaza Jina, mchizi ameweza vipi kuzaa na wanawake wawili? Tulikubaliana kulea watoto. Nani unamuoa sasa? Mchizi akacheka kishenzi yani. Nachekesha, ndoa haipo kwenye akili yangu kabisa kwa sasa. Au unahisi ukioa mwanamke mmoja hata kutosha eh? Mwisho Wande akampa kadi ya benki Jina ili akafanye maemezi, na password ya hiyo kadi ni mwaka wa kuzaliwa wa Jina. Huu mwaka aliusevu zamani sana. Jina akashangaa, mchizi bado hajabadili hadi leo. Ni upendo wa dhati alionao mchizi kwa Jina. Baada ya muda kuna mtu akagonga mlango. Alipofungua akakutana na Tony. Huyu ni mshikaji wake Wande aisee. Sasa huyu mwamba naye ni malaya.
Kishenzian, akahisi Gina ni kama wanawake wengine tu, akaanza kurusha nyavu kwa nguvu na mbiwa. Anataka kutumia pesa yake ili kumpata Gina, lakini hajui kwamba Gina ni mwanamke wa tofauti sana. Pale pale Wanda akaingia, ikawa ponapona ya Gina ise. Gina ikabidi waache washikaji hapa. Hawa washikaji wanashare wanawake sana ise, lakini kwa Gina Wanda akagoma. Wanda akamtaka Tony akae mbali naye kabisa, akimsogelea tu atamkata hizo sharubu zake. Licha mkwara mzito ambao Tony kapewa, hakukoma kumfata Gina, akamfata dijikoni aise. Mwana alikuwa anamtamani kishenzian, akachukua maji yake kwenye friji kisha akajichenga tu, hakumfanya kitu. Lakini kuna kitu ambacho kinamgonga kwenye akili yake Tony. Anataka kufanya nini huyu? Acha tusubiri na tuone. Wiki kadhaa sasa zimepita tangu Gina ameanza kufanya kazi hapa nyumbani kwa Wande. Bibi anajituma kishenzian. Wande ikabidi amuulize Gina, kwa nini hukutaka nikuoe kipindi kile ulipokuwa na miaka 18 au tungekuwa tunasherehekea anniversary ya miaka 26 sasa hivi? Wow, usiniambie. Wanda anampenda Gina tangu akiwa watoto. Hata uwepo wake tu hapa umesababisha mchizi maisha yake yabadilike kabisa. Wakati wanaenda kazini hapa akasema ni mwezi sasa unaelekea kuisha, mchizi hajaingiza mwanamke ndani. Hadi yeye mwenyewe akashangaa, kumbe ni mwezi eh? Lakini akasema anajaribu tu kumheshimu Gina, ndio maana hataki kumkosea heshima. Leo Trisha amerudi tena nyumbani kwa Wande. Muda wote alikuwa anaongea yeye tu, sijui ametoka London, akaambiwa Wande hayupo. Trisha akasema amekuja kuonana na Gina, yani hayupo kwa ajili ya Wande. Trisha akamletea zawadi ya gharama sana Gina, akasema hii zawadi ni ya gharama sana, ameinunua England na imeandikwa jina la Gina pia. Yani kifupi ni kwamba anamjali sana Gina, lakini Gina hakutaka kabisa kuipokea zawadi ya Trisha. Kumbe Trisha alikuwa anataka kumpa hii zawadi Gina ili amsaidie kuongea na Wande ili kama vipi amuoe, lakini Gina akasema hahitaji zawadi ili kuongea na Wande, atamsaidia tu kuongea bure kabisa. Trisha akafurahi kishenzian. Monica naye akaja kumwomba Gina kama vipi amsaidie kuongea na Wande, akataka kutoa hadi rushu unaambiwa, yani amtumie pesa tu ili bibi aolewe na Wande. Gina akaukataa mwamala wa Monica, akasema atamsaidia kuongea na Wande tu bure, kama atakubali sawa na kama atakataa basi. Wande anaendelea kubadilisha nyama kila kukicha. Haya ndo maisha ambayo mchizi ameyachagua isee. Lakini hii nyama ilikuja kukosea sehemu moja tu ilipouliza kuwa kama mchizi anampenda Gina, yani hamu ya kufanya ngono kwa Wande ikaisha kabisa isee. Mwani ikabidi aitimue hii nyama hapa, yani hana namna tena. Wakati wa msasi Gina akamwambia Wande kuwa wanawake zake walikuwa hapa leo, walikuwa wanajaribu kumpa zawadi ili amshawishi kama vipi amuoe mmoja kati yao. Wande akasema mwanamke anayetaka kumuoa yeye yupo mbele ya macho yake. Gina akacheka kishenzian, hata wewe najua huamini hilo, halitakuja kutokea. Baada ya muda Wande akaja chumbani kwa Gina, akamkuta yuko na kitaulo tu ametoka kuoga. Mchizi amekuja kumwomba kama vipi waende kuangalia movie pamoja sebleni. Gina akawa amekubali aisee. Sasa wakati wanaangalia movie, muda wote mchizi alikuwa anamwangalia Gina tu, haangalii movie kabisa. Yani kamleta sebleni kwa ajili ya kuangalia movie, lakini yeye macho yake yote yako kwa Gina tu. Anasema kuwa anapomwangalia Gina anaona kitu kizuri kuliko ambacho anakiona kwenye movie. Mapenzi bana. Gina akasema swala la kugusanisha halitakuja kutokea, maana wana maagano tayari. Taratibu Wanda akaanza kujisogeza karibu na Gina, nafasi inatafutwa kwa nguvu aisee. Ukisubiri tu hivyo unaweza usiipate. Akawa anafanya mambo ambayo hadi Gina mwenyewe akawa anashangaa aisee, mara mnyooshe miguu ili mradi tu achukue attention ya bibie. Leo Tony amekuja kuwatembelea hapa nyumbani. Wakati wanakula, mchizi si akamkanyaga Gina. Wande yeye alikuwa haelewi kitu, alikuwa anaendelea kuongea tu. Gina anatamani aseme, lakini anaogopa kuharibu urafiki wa mchizi, alikuwa anavumilia tu. Tony akamfuata Gina hadi jikoni. Mchizi alikuwa anaona wivu namna ambavyo Gina alikuwa anaongea na Wande. Unatakiwa kuondoka, kama ni kuhusu pesa niambie, nitakupa chochote unachokitaka. Sawa? Siku nyingine ukiongea na mimi hivi nitamwambia rafiki yako. Unajua na hisa nyingi sana kwa kampuni yako eh? Hebu fikiria akisikia bado unanigasi wakati ameshakukataza. Kwa nini hauniheshimu wewe? Bibi akamfukuza mchizi aisee. Huyu mchizi hapa anaitwa Lari, ni mume wake Gina. Kwa hiyo leo amekuja kumtafuta kwa Bella hapa. Alikuwa na hasira ya kishenzi, anamtaka mke wake tu. Upande wa pili kujina amepokea zawadi za Wande, lakini akaamua kuzirudisha tu. Akasema najua unachojaribu kukifanya. Mwana hakutaka kuongea sana, akamfuata Gina. Wande anamtaka sana Gina, na hata hizi zawadi amemtumia ili Gina akubali kutoka naye Dina. Gina akakubali zoezi la kwenda Dina na mchizi aisee. Sasa Gina akampigia sana mshikaji wake Bella, lakini hakumpata. Ikabidi amwachie ujumbe wa sauti tu ili akipatikana basi amtafute. Leo ni Jumamosi. Wanda akiwa amelala akapokea simu ya hapa, akamwambia seneta amerudi nchini. Wanda akasema ni muhimu sana kuonana naye, kwa hiyo lazima wakati tiketi wamfuate Abuja. Sasa Wanda ikabidi avunje dina yake na Gina kwa ajili ya kikao muhimu sana cha siku, lakini pia akaomba kama vipi dini ifanyike kesho akirudi. Gina akawa amekubali aisee. Sasa wakiwa njiani, Wanda akapigiwa simu na Tony. Mchizi alikuwa anaulizia kama Wanda yuko nyumbani na nini. Wanda akasema hayupo nyumbani, anaelekea Abuja kwa ajili ya kikao. Kwa hiyo akamwambia akirudi Lagos basi atamcheki. Tony aliposikia Wanda amesafiri tu akamfuata Gina Nyumbani kwake. Mchizi anatanguliza sana pesa kwenye mapenzi. Mchizi si akatumia nguvu aisee. Huku njiani Wanda analalamika ratiba ndege aliyokuwa anatakiwa kupanda imesogezwa mbele. Kwa hiyo ikabidi arudi nyumbani tu, hana namna tena. Huku Tony anataka kumbaka kwa lazima Jina. Wanda alipofika nyumbani akasikia kelele, ikabidi aende kuokoa aisee. Akamkuta Tony anataka kufanya yake hapa, akamwasha kisawasa, unaambiwa piga kishenzian. Wakati huo Jina alikuwa analia tu. Sasa baada ya muda Tony akaja kukamatwa na maafisa wa polisi kwa kosa alilolifanya. Noma sana mtu wangu. Wanda akapata mawazo kishenzian, maana kutegemea kabisa kama mwanaume anaweza kumfanyia hivi mwanamke. Yaani katika umalaya wake wote anamthamini sana mwanamke. Pale pale hapa akaja akamwambia amekata tiketi nyingine tena kwenda Abuja, lakini Wanda akasema hawezi kuondoka akamwacha Jina hivi. Akamtaka hapa aende akamwakilishe tu. Asubuhi na mapema Jina akaja jikoni kupika. Kwa sasa anajisikia vizuri aisee. Wanda akamtaka kama vipi aende kaonane na daktari, lakini Jina akasisitiza yupo sawa tu. Sasa kutokana na lile tukio, Wanda akawa anamkwepa Jina, hataki kuongea naye kwa sasa aisee. Hauwezi hata kuniangalia usoni kwa sababu nimeaibishwa. Wewe sio yeye, yule ni rafiki yangu na kujua hauwezi kumuumiza mwanamke, usijiumize, haukujua kama yuko vile. Wanda akashangaa mwanaume anaweza vipi kumpiga mwanamke na kutaka kumbaka. Mwisho akaomba msamaha kwa kila kitu ambacho kimetokea. Jina naye akambless mchizi na kumbato la maana tu. Wanda akawa anakaa karibu na Jina kuhakikisha yupo salama muda wote. Mchizi anamlinda sana aisee, hataki Jina apatwe na tatizo lolote tena. Asubuhi Wande akawa anamwandalia chakula Jina. Mchizi anamjali kama mgonjwa vile, hadi Jina mwenyewe akashangaa. Usiku Wande akawa anampa story Jina kuhusu familia yake. Akasema mama yake alikuwa anamsaliti baba yake. Kila mtu alikuwa anajua hilo. Aliolewa na mzee wake kwa sababu ya pesa tu, hakuwa anampenda, lakini mzee wake alikuwa anampenda sana mama yake. Ndugu, jamaa na marafiki, kila mmoja alikuwa anamtaka aachane naye, lakini hakuachana naye. Aliamini siku moja mama atakuja kubadilika tu. Nilishuhudia kipande cha baba kikilia kwa sababu ya mke wake kama kitoto. Mama alikuwa akirudi usiku kwa kuchelewa sana. Sasa siku moja nilimwona mzee amesimama getini, alikuwa anamsubiria mke wake arudi nyumbani. Wakati huo yeye alikuwa anazurura na marafiki zake tu mjini. Nilijiapiza mwenyewe, siwezi kuwa kama yeye tena. Niliapa siwezi kuruhusu mwanamke yeyote yule anione takataka. Sitampa mwanamke nguvu yoyote kwangu. Nimeitunza hiyo ahadi hadi leo. Mapenzi ni ujinga, hayana maana, yanasababisha chuki, maumivu, mawazo. Acha, mapenzi sio ujinga, mapenzi hayaumizi, mapenzi yanaponya. Wewe sio wazazi wako, una nafasi ya kupenda kitofauti tena na ndoa yako ikafanikiwa tu. Nimechelewa. Haujachelewa. Jina akamsogelea mchizi kisha akamtandika na busu la upendo. Pale pale mashetani ya Wande yakaamka. Yaani Jina hawezi kufanya mapenzi bila kuzima taa. Huku Bella akampigia simu Jina, akasema simu yake iliibiwa. Jina akasema ana umbea mkubwa mno wa viwango vya juu sana, yani nyota 5. Larry amerudi. Nini? Amerudi, anakutafuta kila sehemu. Aliniibia simu yangu, akaona meseji zetu, akasema anakufuata. Larry akafanikiwa kupajua anapoishi Jina, lakini hakuingia ndani mara hii, akawa anazunguka zunguka nje tu. Penzi la Jina na Wande likaanza kukolea ise. Mara akaja Trisha na Monica, wakashangaa mchizi anampiga busu ndugu yake. Si binamu yake huyu. Jina akasema wamechanganya tu, wao sio ndugu, walisema ni kama ndugu, yani watu ambao walikuwa wanaishi jirani hapo zamani. Wewe nilikupa hadi zawadi ili unisaidie kuongea naye, na mimi nilitaka kumpa pesa huyu. Shida wanawake hatuheshimu mipaka, hilo ndo tatizo letu. Una mtoto wake, unajua inagharimu kiasi gani kuwa mama? Wanda akasema anawapenda sana watoto wake, lakini hili swala la kuja hapa bila taarifa halitaki, na kuanzia sasa wakihitaji kitu chochote kile wamwambie hapa. Walimbwende wakasepa kwa hasira, unaambiwa. Baada ya muda Larry akamfuata Jina, akashangaa kinoma kumuona mwana hapa, lakini Larry anawajua wote, noma sana mtu wangu. Larry akampa mkono Wande, naitwa Larry, ni mume wake Jina. Wande alitoa mkono kama kapigwa na shoti ya umeme vile. Larry hakuwa na mambo mengi, akamtaka Jina kama vipi wakutane hotelini kesho saa 11 jioni, akampa na location kabisa. Sasa Wande hakuwahi kujua kama Jina ameolewa. Hiki kitu kilimuumiza kishenzi mwana. Acha nielezee Wande tafadhali, umeolewa na yule mtu? Tulikuwa tumeoana, sio sasa. Amekupa taraka? Tumeachana. Mmepeana taraka? Kimya. Na kuuliza mara ya mwisho, aliweka pete kwenye kidole chako? Sio sasa. Nauliza swali, alikuvisha pete kwenye kidole chako? Jina akakubali, lakini tumeachana. Amekataa kusaini karatasi za taraka, kesi ipo mahakamani, ananitishia kuniua, ndio maana nikakimbilia hapa. Una shida gani? Nilikuambia kabisa sitaki kuwa na wake za watu, umeniacha hadi nimefanya hivi kweli? Sijaolewa, tumemrudishia mahali. Jina akauliza, unajua kwa nini nazima taa kila tukifanya mapenzi? Mchizi akashtuka. Jina akamwonyesha makovu ambayo alikuwa anapigwa na mchizi. Alikuwa hataki aone namna ambavyo alikuwa anateseka mbele ya mchizi. Jina akasema aliolewa na mchizi kwa sababu alikuwa anamdai baba yake pesa, kwa hiyo ikabidi wazazi wake wamtoe Jina kama sehemu ya kulipa deni. He, noma sana hii. Hali ilipozidi kuwa mbaya kwenye ile ndoa, akaamua kukimbia. Basi bana, kama ambavyo Larry alitegemea, akapokea ugeni muda huo. Akahisi pengine ni Jina amekuja, lakini alipofungua akakutana na ngumi ya pua. He, inauma hiyo. Wanda anachukia kishenzi wanaume wanaopiga wanawake, lakini mchizi akasema ni mke wake, tukikupeleka kwenye mahakama hautoboi wewe, yule ni haki yangu, niliwakopesha Pesa wazazi wake wakashindwa kunilipa, kwa hiyo nikamchukua yeye. Kiasi gani? Naira milioni 10 na ongezeko. Mchizi akasema atamtumia naira milioni 20 na asaini karatasi za taraka na akae mbali kabisa na Jina. Na akithubutu kusogeza pua yake ataikata vibaya mno. Mchizi akaomba kama vipi alipwe naira milioni 30. Wande akawa amekubali. Lengo lake amnusuru Jina tu kutoka kwenye hii ndoa. Noma sana mtu wangu. Jina akawa anampigia Wande simu mara kwa mara, lakini mchizi haokoti simu yake kabisa. Hii ilimpa mawazo kinoma ise. Hapa akamwambia napaswa mpokelee tu simu, maana akapiga simu zaidi ya risasi sasa. Lakini kinachomuumiza Wande hakuambiwa kuwa bibi ameolewa. Hapa akamsisitiza sana Wande aongee na Jina tu. Mchizi amepakimbia nyumbani kwake, anaishi hotelini. Kamkwepa kabisa Jina. Kutokana na hali ya ukimya, Jina akaamua kuondoka hapa nyumbani. Lakini wakati anatoka akakutana na Wande mlangoni. Nilikuwa napambana kutengeneza ndoa yangu, ndio maana sikukuambia. Ulipaswa kuniambia, umevunja uaminifu wangu kabisa. Najua, ndio maana nimeamua kuondoka nyumbani kwako. Sijakwambia ondoke, ni kweli, lakini sitaki uikimbie nyumba yako kisa mimi. Asante kwa kila kitu, kunilinda, kuwa rafiki mwema, sitakuja kukusahau. Nitamwambia dereva kupeleke. Hapana, nimeita taxi tayari. Mchizi akamwacha Jina aondoka isee. Japo moyo wako ulikuwa unauma, lakini atafanya nini? Lazima aondoke tu hapa ndani. Kutokana na upendo alionao mchizi, akawa anafuatilia hadi kipindi cha mapishi. Lengo lake tu amuone Jina. Hapa akalijua hili aisee. Akaona kabisa mchizi amemiss Jina. Akamwambia kama vipi amfuate tu Jina huko aliko, asiendelee kujitesa moyoni. Huku Jina amekuja na furaha kishenzi leo. Akasema Larry amekubali kusaini nyaraka za taraka, kwa hiyo yupo huru. Yupo huru kabisa. Sasa leo mchizi ameamua kumfuata Jina, akamtaka hapa kama vipi aende kumsaidia kazi ofisini kwake. Hapa alifurahi kishenzi, yani maana ndo kitu anachokipenda. Yani amejikuta ni shabiki mkubwa wa hii kapo. Kuna namna hata wewe unaweza kuwa shabiki wa kapo fulani hivi ikiwa kwenye matatizo tu na unaingia moja kwa moja. Ni kama hapa sasa. Sasa Jina alishangaa kishenzi kumuona Wande hapa. Mchizi akasema amemfuata yote kwa sababu anampenda. Jina akasema hata yeye alikuwa anampenda pia, lakini wanaishi dunia tofauti. Naamini kwenye ndoa, naamini kuwa na watoto, naamini kwenye maagano. We uamini hilo, hatuwezi kutoboa pamoja. Mchizi akapiga goti hapa, kisha akasema anaamini kwenye hivyo vitu pia, yani kaungana mazima na Jina. Lakini pia miezi hii michache iliyopita amefikiria kila ambacho anakitaka. Alikuwa anajitahidi sana kutaka kumpigia, lakini anashindwa. Yote kwa sababu tu kuwa alikuwa anasubiri muda sahihi ufike. Vipi kuhusu wanawake zako? Ndio maana sikuwa nao, nilikuwa nakusubiri wewe tu. Mwisho Jina akakubali kidole kipitishe pete ya uchumba ise. Ni wapenzi rasmi sasa. Na huo ndio kwa mwisho wa tambala hili mtu wangu linaitwa A Player's Heart. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine, bye.